Karibu kwa mara nyingine mpenzi mtazamaji, hapa tupo katika shamba la miti ya asili kwa rafiki yetu ambaye anaitwa Tenson. Kama nilivyokwisha kuaga, mimi niko katika ziara ya kikazi katika mkoa wa Kigoma, na kama nilivyozungumza kwamba tulikuwa na ziara ya wafalme au niseme machifu ndani ya mkoa wa Kigoma chini ya mwenyekiti wetu Somebody Alfred Kimenyi.
Alfred Kimenyi.
Kwa hiyo leo tupo katika shamba la msitu la rafiki yetu Tenson ambaye pia ni mmoja kati ya wazee wa Kigoma ambao wanajumuishwa katika mfumo unaounda umoja wa machifu na wazee wa mkoa wa Kigoma. Lakini hapa ndugu yetu Tenson ametuleta katika msitu wa asili na tumekuja kuangalia baadhi ya madawa ambayo yamekuwa yakitumika hasa kwa wale ambao wamekuwa na matatizo mbalimbali. Kwa hiyo rafiki yetu Tenson, unaweza ukatueleza kwa kifupi juu ya mimea ulionayo ikiwa ni pamoja na namna za tiba zinazopatikana katika mimea hiyo. Karibu sana.
Asante.
Naam.
Hapa mimea iliyomo ni aina nyingi zenye aina tofauti, lakini miongoni mwake hapa unauona huu ni mti ambao ni mmea umepandwa.
Naam.
Huu mti kwa jina lake halisi unaitwa umuingege, umuinge kwa Kiha, lakini kwa lugha halisi ya Kiswahili tunasema munege. Huu mti una matunda mengi ikiwemo mbao, lakini na tiba kwa swala la tatizo la mshipa kiafya.
Munege, yeah. Kiafya. Naam.
Lakini pia huu ni wa kupandwa na ni wa asili. Huu pia
Kabla hujaendelea rafiki ndugu ya Tenson, mtazamaji, unapoambiwa huu mti ni mti wa mnege, mti wa mnege umekuwa ukisaidia katika magonjwa mengi kama alivyoweza kuelezea kwa lugha ya asili.
naam.
Sisi kwetu Kigoma tunaita impanga, ambayo inazungumzia mambo ya henia, mishipa na wale ambao wanasumbuka hasa maumivu ya kiuno na kupoteza hamu ya tendo la ndoa. Asante, tunaweza tukaendelea.
Asante. Huu nao unaitwa umuyokayoka kwa lugha yetu sisi ya asili, na ni mti wa asili, lakini utunzaji wake ni tu kutounguza mapori ovyo. Chini yake hapa kuna mizizi membamba membamba ambayo pia ni tiba kwa watu wenye matatizo ya minyoo sugu, swala la kuishiwa nguvu za kimwili kiume au kike, pamoja na huduma za madonda tumbo. Kwa hiyo huu mti una faida nyingi pia, ambapo haipatikani kwa haraka kulingana na uharibifu wa mazingira. Mimi natunza.
Asante sana.
Asante.
Ndugu Tenson, niliona ukizungumzia baadhi pia ya miti ambayo imekuwa ikitumika vizuri katika habari ya fagio na vitu vya namna hiyo, lakini wakati huo huo ukielezea miti ya mibanga, ikiwa ni pamoja na mti huu, sijajua ni jina gani uliopatia ili waweze kujua watazamaji aina ya huo mti, pengine ikiwezekana hata tiba zinazopatikana ndani ya mti huu.
Naam. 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 Aha. Huu mti, naam. Huu mti kwa lugha yetu ya asili tunauita umushongo au umukome.
Naam.
Huu mti una matunda wakati wake, ambapo tukifika sehemu tutayaona. Huu umeshamaliza, yameisha. Lakini pia huu mti una msaada wa tiba ndani ya afya zetu wanadamu pale inapokuwa imetokea tatizo linalohusiana na aina ya dawa za mti huu. Naam.
Asante sana. Hapa naona kuna mti ambao ni wa asili sana, ambao naona nao na matunda yake, pamoja na kwamba unataka kuwa kama mti wa mwegea, lakini si mwegea. Ni mti gani huu?
Huu mti jina lake la asili ni muhongohongo. Huu mti umuhongohongo una faida nyingi, ikiwemo watu ambao ni wategaji wa minyama kwa njia ya waya huko maporini mbali zaidi. Kuna namna ya kubangua miti hii na kuchanganyia kwenye zile waya, kufumba wale wanyama kutojua hapo kuna nini. Ndio maana wakaupa jina la umuhongohongo. Lakini pia kuna huu mti ambao kwa jina letu la Kiha tunauita umusagara. Huu hapa ni mti wa asili ambao bado unaendelea na tiba za afya za kibinadamu. Ndio.
Asante, asante sana ndugu Tenson kwa kutuelekeza mti maarufu ambao unatambulika kwa jina la Kilugha kama mhongohongo. Lakini ndugu zangu watazamaji, kama alivyoweza kuelezea rafiki ya Tenson, mti huu umekuwa ukitumika hasa kwa wale ambao wamekuwa na tabia au katika habari za uwindaji. Kama mnavyofahamu kwamba uwindaji ulikuwa katika nyanja mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutega pamoja na kuwinda kwa namna ya marungu na mishale kama ilivyokuwa asili. Huu ndio ukweli wa kuishi, na kumbukeni kwamba tuko mkoa wa Kigoma katika msitu wa asili uliotunzwa na ndugu yetu mwenyeji wetu ambaye anaitwa Tenson. Sana, naweza kujitambulisha na ukaelezea ni kijiji gani kwa watazamaji wako.
Asante.
Naam.
Mimi ninaitwa Tenson Wilson Paulo Mpango, ni mwenyeji wa kijiji cha hapa Mayange, Kigoma, kinachopatikana kilomita 48 kutoka Kigoma mjini kufika mahali hapa na kilomita 49 kutoka Kasulu mjini kuja Mayange hapa. Ni katikati mwa viunga vya mpaka wa kijiji cha Buhigwe, wilaya ya Buhigwe mpya na wilaya ya Kigoma ya zamani na Kasulu wilaya ya zamani, lakini pia ni njia ya katikati ya kuelekea wilaya ya Uvinza. Mbele kidogo huko tutaiona barabara mpya ambayo imepasuliwa kuelekea kijiji cha Pili Pamira kwenda Kalenge mpaka Uvinza. Kwa hiyo mahali hapa tunapaita Mayange, jina la asili, ingawa kijiji hiki pia bado kina jina la pili linaloitwa Matendo.
Asante sana ndugu Tenson, tunashukuru, nadhani watafurahia, lakini tutaendelea kutembelea kwa habari zaidi juu ya habari ya miti au mimea tiba, lakini pia jiandae kupokea watalii wengi kutoka sehemu mbalimbali za dunia, kwa sababu hakika tumeziona juhudi zako, kama tuliweza kuona tube za mimea ambayo tayari umeanza kuitengeneza. Mingine pia ukieleza wazi kwamba umekuwa ukishirikiana na TFS ambao wanahusika na Forest ya Tanzania katika kuhakikisha basi tube zinakuwa na mimea tiba.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, kama tulivyoweza kuelezea katika masomo ya ukweli wa kuishi, tumekuwa tukijitahidi kadri tunavyofanikiwa kuweza kuwafikia wale wote ambao hakika wanahusika na mambo mengi mazuri yanayohusiana na habari ya afya. Kumbukeni, tunatafuta ukweli wa kuishi, kuishi maisha halisi walioishi bibi na babu zetu ambao walikuwa wakitumia dawa za asili wakipona kwa magonjwa ambayo mpaka leo hii wanasema hakuna tiba. Tunajitahidi kufika katika mapori mbalimbali kama alivyoweza kutoa location ya sehemu tulipo ili kuhakikisha basi afya zetu wa Tanzania, ikiwa ni pamoja na wote ambao wanahitaji tiba kutoka Tanzania, zinazidi kuimarika. Asanteni sana, niwatakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea.
Asante sana.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Father Getty, na Dr. Fadhili Emili, Father Getty, Father Getty, Father Getty, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
Wa The Fadhaget. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga.
Dodoma.
Nyote mnakaribishwa.